Mambo vipi mdau wa Trend TZ, natumaini mzima. E bwana, mambo ni fire, mambo ni moto baada ya Harmonize na Alikiba kuchukua tunzo nyingi kumshinda Diamond Platnumz, kitu ambacho kimewafanya watu wengi wameongea, kitu ambacho kimewafanya mashabiki wengi wameongea, watu tofauti tofauti wakiongea, wakitoa comment zao, wakitoa maoni yao, imekuwaje? Kwa nini? Kwa nini Harmonize na Alikiba ndio wamechukua tunzo nyingi? Na kwa nini Harmonize amechukua tunzo ya msanii bora na baada ya Diamond Platnumz kuchukua tunzo hiyo, ikionekana Platnumz ana nyimbo nyingi, ana nyimbo kali, ana video kali, kitu ambacho kimefanya mashabiki wengi wakiongea, wengine wakisema kwamba hamna bwana, itakuwa Harmonize amependelewa na mwenzie Alikiba, wamewapendelewa, wameona kwamba wawape tuzo nyingi kushinda Diamond. Wengine wakisema kwamba huenda labda kwenye upande wa viongozi labda kuna watu ambao wana ugomvi na Diamond Platnumz, kwa wameamua kumpiga chini na kuwaweka wapinzani wake ambaye ni Harmonize na Alikiba kuweka juu. Lakini yote kwa yote, Harmonize amehojiwa kwenye interview yake baada ya show. Harmonize akasema kwamba anamshukuru sana Mwenyezi Mungu, yeye anaamini kwamba Mungu ndo anaipanga mipango yote, Mungu ndo anayetoa riziki ya binadamu, Mungu ndo anajua kesho yako, Mungu ndo anajua kila kitu. Harmonize kwa upande wake amesema kwamba anashukuru sana Mungu kwa kupata tunzo ya msanii bora na kupata tuzo zinginezo zile mbili, akisema kwamba anamshukuru Mungu, amerudi nyumbani akiwa na tunzo zake tatu ambazo tuzo zake zitamfanya yani hawe na moyo na shamshamu ya kuzidi kutunga nyimbo nzuri, kurekodi video nzuri, kufanya vitu vizuri ambavyo viweze Watanzania wazidi kupenda zaidi na viongozi wa sanaa wazidi kupenda zaidi. Lakini pia ukiachana na Harmonize kuonekana kwamba ana furaha sana, amemshukuru sana Mungu, ameshukuru sana Mungu. Lakini pia Harmonize amesema kwamba Diamond asihuzunike, Diamond asirike kwa sababu kila kitu kinaenda kwa riziki, kila kitu kinaenda kwa mipango ya Mungu. Kwa hiyo mwaka huu, mwaka 2022 ilikuwa sio riziki yake na wala haikuwa bahati yake. Kwa hiyo yeye asikasirike wala haspaniki wala asione kwamba mimi na Alikiba tumependelewa kushinda yeye. Kwa hiyo hayo ndio maneno ya Harmonize akimpa ujumbe Diamond kwamba hasikasirike wala hasihuzunike, asione kwamba Harmonize na Alikiba wamependelewa, lakini yote kwa yote hiyo ni mipango ya Mungu. Mungu ndo alipanga mwaka 2022 Alikiba na Harmonize wachukue tuzo nyingi kushinda Diamond Platnumz. Lakini hakuishia hapo. Baada ya kuhojiana na Harmonize pia wakamfuata Alikiba. Alikiba naye akaongea kwake. Alikiba ameonekana akiwa na furaha na furaha na furaha sana. Alikiba akisema kwamba yeye alitarajia kwamba hizi tuzo atazichukua kwa sababu alikuwa anaona anavyokaa chini anatunga nyimbo zake, alikuwa anatunga nyimbo ambazo zenye maana, nyimbo ambazo zenye yani mtu yoyote akizisikia, mtu mzima, mtoto, mtu yoyote akizisikia, yani anaona nyimbo ambayo mtu katunga, mtu ambaye yani yuko makini kweli, yani muziki ni kama kazi yake. Kwa hiyo yeye anasema kwa upande wake pia anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo alipanga achukue tuzo nyingi kushinda wenzie wote, kushinda Harmonize, kushinda Diamond. Kwa hiyo Alikiba amesema kwamba anamshukuru Mungu sana sana sana. Mungu amemuona, Mungu amepanga kwamba mwaka huu na yeye uwe mwaka wake kuchukua tuzo nyingi. Kwa hiyo yeye Alikiba kuongea mengi sana, pia akasema kwamba akampa maneno Diamond kwamba hatakiwi kukasirika, Diamond anatakiwa awe na furaha, amshukuru Mungu kwa sababu yeye tuzo nyingi ameshachukua sana, ashachukua tuzo nyingi. Kwa hiyo mwaka huu kukosa tuzo nyingi asikasirike wala asihuzunike kwa sababu ni mipango ya Mungu, kila kitu kinaenda na mipango ya Mwenyezi Mungu. Yani hata binadamu ufanyaje, hata binadamu yani iweje vile, Mungu kama hajapanga haiwezi kuwa, na kama Mungu hajapenda haiwezi kuwa. Kwa hiyo yeye anaamini Mungu amepanga iwe hivyo, yeye kwa sasa hivi hachukui tuzo nyingi kushinda wasanii wanaume wote. Kwa hiyo haya ni maneno ya Alikiba akiwa na furaha na shukuru Mungu. Lakini pia haikuishia hapo, Diamond Platnumz naye akafuatwa akahojiwa. Diamond Platnumz akasema kwamba yeye Diamond Platnumz hajakasirika kama watu jinsi wanavyoweza kuongea kwamba Diamond Platnumz anaonekana amekasirika, amechukia baada ya Harmonize na Alikiba wapinzani wake wamechukua tuzo nyingi kushinda yeye. Lakini Diamond Platnumz anasema yeye hajakasirika na wala hajachukia kwa sababu hata pia ni mtoto wa Kiislamu, na ukiangalia huu mwezi mtukufu unakuja, kwa hiyo anaamini kwenye vitabu vimeandika kwamba kila kitu unachokipata ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba Mungu ndo alipanga mwaka huu yeye hachukue tuzo moja na Alikiba achukue tuzo 5 na Harmonize achukue tuzo 3. Kwa hiyo yeye hawezi kuumia.
Wala hawezi kukasirika kwa sababu wale pia ni binadamu na Mungu nao amewaumba wale, Mungu amemuumba yeye. Mungu anatoa kitu kwa mafungu. Kwa hiyo anaamini kwamba mwaka huu ilikuwa ndo fungu lake ndo hilo, kwa sababu mbona miaka ya nyuma mimi nimechukua tuzo nyingi na wenzao wanapata tuzo chache. Kwa hiyo inawezekana mwaka huu ilikuwa ni zamu za wenzie, na inawezekana miaka ijayo inayokuja Mungu naye akampa na yeye kwake, naye akapata tuzo nyingi. Kwa hiyo hayo ni maneno yote kati ya watu watatu, kila mmoja baada ya show ya kupewa tuzo kuisha, kila mmoja alifuata kwa upande wake na akahojiwa, kila mmoja akaongea kwake. Lakini inaonekana kwamba kila mmoja anasema kwamba Mungu, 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 na maana inaonekana kila mmoja kwamba hana kinyongo na mwenzie, kila mmoja hana shida na mwenzie. E bwana, hii ndo habari ya mjini kwa sasa hizi kuhusu tunzo. Alikiba bwana ameua bendi. Alikiba amechukua tuzo nyingi kushinda wasanii wote wanaume. Alikiba amerudi nyumbani na tuzo zake 5, lakini wa pili ni Harmonize. Harmonize amechukua tuzo 3 na Diamond amepata tuzo 1. Usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ya Trend TZ ili wa kwanza kupata habari zetu motomoto. Bye bye.